Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Leo ikiwa ni Jumatano, Jumatano ya nuru, Jumatano ya nyungu, kama hivi ambavyo unaona tuko hapa ndani ya kituo hiki cha Firdaus Dua Center, ukumbi mkubwa huu, na hali kama hivi ambavyo unaona mara tu baada ya watu kumaliza zoezi la nyungu lile ambalo linaendelea pale, na muda huu, muda wa asubuhi, mishale ya saa 4 sasa, muda ambao dua inahitimishwa rasmi kwa siku hii ya Jumatano. Lakini hapa dua ni kila siku. Leo Jumatano ni dua ya nyungu, kesho Alhamisi ni dua ya riziki ambayo itaanza muda wa saa 9 kamili za alasiri. Jumamosi na Jumapili dua kubwa zikiwa zinaendelea, hususan siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na dua kubwa kabisa ya kuwaombea vijana wetu ambao wanaelekea kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4. Dua itafanyika hapa, mzazi mlete mtoto wako, mzazi mlete mwanao, kutakuwa na kombe maalum na kalamu maalum. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri atazigawa kalamu hizi kwa watoto wale ambao wanaelekea kwenda kufanya mtihani. Hivi wewe huogopi ikiwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri anatoa kalamu kuwapa wanafunzi ambao wataenda kufanya mtihani wa kidato cha 4? Wewe ni nani ambao usosapoti hii? Wewe ni nani usiombea dua watoto hawa ambao wanaelekea kufanya mtihani wa kidato cha 4? Hebu tuangalie wale ambao tunaenda kuongea nao mara tu baada ya kuwa wametoka kwenye nyungu, kipi ambacho wanafaidika nacho na dua hizi kuja hapa kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Lakini kwambie tu tukipewa nguvu na Kingo Property, wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Wekeza kwa kianzio cha shilingi 2400 kila siku, ndani ya miezi 10 unakabidhiwa hati ya kiwanja chako. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Mungia Al Habib Babyface, sura ya kitoto. Twende kwenye interview sasa. Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bi mkubwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako bibi.
Mimi jina langu Hadija Hali,
Bi Hadija, umetokea wapi?
natoka nini Binguni Mlamleni.
Mlamleni. Umekuja hapa Jumatano na leo Jumatano kulikuwa na dua kubwa ya nyungu. Umeingia kwenye nyungu pale?
Nimeingia hali alhamdulillah.
Hali ikoje ya nyungu? Ndio. Una lipi la kumweleza mjukuu wako Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri? Unamweleza nini?
Namweleza Mungu amuweke siku nyingi, anatufaa, anatusaidia. Anatusaidia alhamdulillah. Mungu amuweke wahai mrefu.
Huyu ni Bi Hadija, huyu mkazi wa Mlamleni. Asante Bi Hadija. Lakini pia namuona mamangu hapa akiwa naye ametoka kwenye dua. Asalamu alaykum.
Walaikum salam.
Tufahamu jina lako tafadhali.
Aisha Abdara, natokea Kongoi.
Bi Aisha, unatokea wapi? Leo ni Jumatano na hii ni dua ya nyungu. Sogea huku kidogo. Dua ya nyungu. Umebahatika kuingia kwenye nyungu pale?
Ndiyo,
Ndio. Haya, hali ikoje mara tu baada ya kuingia kwenye nyungu pale?
najisikia vizuri.
Ndio. Hali yako sasa kiafya mpaka umekuja hapa ikoje?
Vyote nashukuru Mungu,
Neno lako kwa Sheikh Sharif mara tu baada ya kuhitimika kwa dua ya nyungu unamwambia nini?
namwambia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Yeye anasema Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kama hivi ambavyo unamuona. Lakini namuona hapa mama na mtoto huyu na wengine kama hivi ambavyo unaona. Ukti, salamu alaikum. Tufahamu jina lako tafadhali. Huna hata jina? Mashallah, mashallah. Ndio hivi hawa wakiwa wametoka kwenye dua, lakini kama hivi ambavyo unaona watu ni wengi kweli kweli, kila mmoja kwa namna yake ama nyingi. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tufahamu jina lako dada.
Naitwa Asha Abdalla.
Biasha, umetokea wapi?
Natokea Mgeni Nani.
Leo ni Jumatano ya nyungu hii, bila shaka nawe ulibahatika kuingia kwenye nyungu pale. Hali ikoje mle ndani?
Namshukuru Allah. Nafuu kidogo ipo.
Ndio. Hali yako sasa mwenyewe binafsi ikoje?
Sijambo. Namshukuru Allah sijambo.
Umetoa shilingi ngapi kuingia kwenye nyungu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sijatoa hela. Nimeingia bure.
Kweli? Kweli? Wengine wanasema kuingia kwenye nyungu mpaka ulipie hela, wanataka uwathibitishie.
Hapana, kuingia kwenye nyungu ni bure. Utoe hata shilingi 10.
Neno lako kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, ungependa umwambie neno gani?
Nasema Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri na mpe moyo wa imani kutusaidia sisi watu wa hali ya chini. Sina la zaidi.
Nikushukuru sana.
Amina.
Kama hivi ambavyo unaona mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kila mmoja akiwa anatoka, ikiwa leo ni Jumatano nzuri, Jumatano ya nuru iliyoambatana na nyungu hii, kama hivi ambavyo unaona kila mmoja sasa anaangalia kile alichokuwa amekivua hapa. Salamu alaikum bi mkubwa.
Alaikum salaam.
Tufahamu jina lako mama, umetokea wapi?
Nimetokea Kiwalani.
Umetokea Kiwalani, umekuja huku. Kipi kimekuleta huku bi mkubwa?
Kimenileta huku kutaka kupata dua la Mwenyezi Mungu.
Na leo ni Jumatano, dua ya nuru, dua ya nuru pamoja na kuingia kwenye nyungu. Umebahatika kuingia kwenye nyungu?
Nimebahatika.
Umelipa shilingi ngapi mpaka umeingia kwenye nyungu?
Ulipa kwa leo au
Kwenye nyungu, ili kuingia kwenye nyungu ulitakiwa ulipe hela ama uliingia bure?
niliingia bure?
Kweli?
Kweli.
Wengine wanasema kuingia kwenye nyungu mpaka utoe hela. Hili likoje?
Hamna, ni ya uongo tu.
Na hali ikoje mara tu baada ya kuingia kwenye nyungu na kutoka?
Hali iko vizuri, ugonjwa huwezi ukapona siku moja.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa umwambie neno gani?
Kwa Sheikh Sharifu nilikuwa naomba aendelee kutuombea dua ili Mwenyezi Mungu amjalie yeye na sisi sote.
Na mimi nikutakia safari njema ya Kiwalani. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina lako na unapotokea ukti?
Mimi naitwa Zuena Saidi, natokea Vikindu.
Umetoka Vikindu Bizuena, umekuja huku Kongo, umefuata dua hii, lakini pia ikiambatana na nyungu siku ya leo Jumatano. Hali ikoje mara tu baada ya kuingia kwenye nyungu?
Kwa kweli hali ni mzuri, nashukuru Mungu. Hali yangu ilikuwa sio jinsi kama nilivyokuja, sasa hivi niko vizuri. Ndio maana nasimamia swala hili. Sikosi kuja.
Kuna maneno yanazungumzwa kwamba kuingia kwenye nyungu kwa Sheikh Sharifu mpaka ulipie hela. Wewe umelipia shilingi ngapi kuingia kwenye nyungu?
Hapana, hayo maneno ni ya uongo, hakuna pesa. Unaingia bure na unatoka bure.
Firdaus TV inakupa nafasi ya kumwambia neno Sheikh Sharifu. Ungependa umwambie neno gani wewe kama wewe?
Mwenyezi Mungu amuongezee siku za kuishi kwa kweli. Kwa wananchi wengi watu tunasaidiwa hapa tena bure.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hivi ndivyo ambavyo director wangu hapa Kono la Jini Subiani Vasha akiwa anakwenda hivi. Nikwambie tu watu ni wengi. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Tufahamu jina lako?
Hadija Saidi.
Bi Hadija, umetokea wapi?
Nimetoka Luzando.
Umetoka Luzando, umekuja hapa kufuata dua hii hususan leo Jumatano, dua ya nyungu pamoja na kuongeza nuru kwenye mwili wa mwanadamu. Umelipia shilingi ngapi kuingia kwenye nyungu?
Nimeingia bure kweli.
Kweli? Wengine wanasema kuingia kwenye nyungu mpaka ulipie hela.
Hamna, bure kabisa.
Bure kabisa. Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa umwambie neno gani?
Namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutufanya shifaa kama tunapata maradhi, dua nini. Aendelee asituchoke.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ni FDC Firdaus Dua Center, tukiwa tunahitimisha hivi siku iliyo nzuri kabisa, siku ya nuru, siku ya jungu ambayo leo kama hivi ambavyo umeona ndugu zetu hawa wako hapa, kina baba wenzangu hawa wakiwa wamekaa hapa, kila mmoja akiwa tayari ana kombe lake, ana dawa yake, anataka kurudi nayo nyuma. Labda Alhabib, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naomba tufahamu jina lako.
Naitwa Abubakar Mpotoni.
Abubakar, umetokea wapi?
Nimetokea Mwembe Mtengwa.
Umetoka Mwembe Mtengo, umekuja huku kufuata dua, lakini leo Jumatano umekutana na nyungu. Umeingia kwenye nyungu?
Hapana.
Kwa nini kuingia kwenye nyungu shehe?
Sikuingia kwenye hiyo.
Ukuwa na hela?
Hapana, hamna hata pesa sikuingia.
Wengine wanasema kuingia kwenye nyungu mpaka ulipie.
Free of charge kabisa, lakini sikuingia tu.
Kwa nini shehe kuingia? Uliogopa?
Hapana, sijaogopa nini, sijaingia tu, nimeamua tu sikuingia, nitaingia siku nyingine inshallah.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa umwambie neno gani?
Nazidi kumwombea dua kwa Allah aendelee kumuongoza, atufanyie hili na lingine inshallah kwa rehema za Allah. Naam.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini pia namuona ndugu yangu hapa tayari na yeye ana kombe lake zuri hili mara tu baada ya kuhitimika kwa hii dua ya Jumatano, dua ya nyungu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhabib, jina lako?
Naitwa Hamisi Asmani.
Shamisi, umetokea wapi?
Natokea Tuangoma.
Umetoka Tuangoma, umekuja hapa. Umebahatika kuingia kwenye nyungu leo?
Nashukuru nimefaidika.
Hali ikoje mle ndani na miti ile?
Hali ni ya joto kama kawaida, nyungu sijui nyungu haiwagi baridi. Nyungu ukiingia kwenye nyungu joto linakuwa kali. Kwa hiyo unahitaji uvumilie lile joto lilokuwa mule ili upate tiba kamili mwilini.
Kwa kutumia mdomo wako, kutumia kinywa chako, kutumia kauli yako, kuna watu wanasema kuingia kwenye nyungu lazima ulipie hela. Wewe umelipia shilingi ngapi kuingia kwenye nyungu?
Hapana, nyungu free tu, hamna, haulipia hata 100.
Na hii dawa ambayo umeshachukua, naona una chupa mbili hapo, umelipia shilingi ngapi?
Sijalipia hata 100.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa umwambie neno gani?
Mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie kuwa na imani hivyo hivyo, kwa sababu kuna watu kweli wanamfitinia kwamba kuna mwingine anaweza akakaa pembeni akamchafua kwamba bwana yule Mungu. Mimi mwenyewe kuna watu washaniambia hamna kitu pale, usiende, hamna shehe, yule mchawi tu, umeelewa? Lakini kwenye binadamu, kwenye jambo la heri, kila mtu anaongea vile anavyo, mwingine anataka kufanya vile ili mradi amziwie watu wasije, kwa sababu mwingine ni mchawi. Mchawi unavyomwambia swala la kuja kwenye dua anaona lazima mgombane. Kwa hiyo kwa wewe mwenye akili yako timamu na kwenye kumjua Mungu, kwa sababu yeye hatumii kusema labda anatunguli hapa, anatumia dua na kila mtu anaona. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili mwenyewe anajua kwamba kitu gani kinachoendelea.
Nikushukuru.
Amina.
Wakati wa Mungu ndio wakati sasa. Nimalize hapa na mzee wangu huyu muda mrefu akiwa amekaa hapa na chupa yake ya Fatihuljasad ambao ndio wadhamini pia wa vipindi hivi kupitia hapa Firdaus TV. Baba, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fahamu jina lako baba na umetokea wapi?
Sulabala na Sulabala, natokea Tuangoma.
Umetokea Tuangoma, umekuja huku. Nini ambacho kimekuleta huku kwa Firdaus?
Kwa nileta huku kwa dhifa yake alomjalia Mwenyezi Mungu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi, kipaji kiendelee zaidi. Amuombe Mwenyezi Mungu tuondolee na maradhi tulionayo yaliyo siku nyingi, yaliyokuwa yaliyoingia kwa muda mrefu. Rabi amnyoshee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupate usalama usalama juu ya kwake. Tunamwombea dua ambayo aendelee na maisha mazuri, amjalie na uhai mwema, Ili ampe Mungu kipaji kilichohusika na sisi atutekie dua, labda tukamatie, atunusuna mabara aina mbalimbali ya uchawi, ya kusuda, ya fitina, ya Allah subhanahu ndio unajua. Sina zaidi yako shehe wangu.
Mwendelezo wa dua umeuonaje hapa kituoni toka umeanza kufika?
Alhamdulillah rabbil alamin, nzuri, imependeza, neema kubwa imfikie Allah huye na kijana wetu.
Basi nikushukuru sana.
Kila la kheri.
Kuelekea dua kubwa ya siku ya Jumapili, dua ambayo itakuwa ni maalum kwa ajili ya kuombea vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 nchini kote. Dua hii itaongozwa hapa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Na hapa hii ndio meza kuu ambapo mashekhe viongozi hukaa eneo hili na kufanya nyiradi zao, kuendesha dua kupitia hapa Firdaus TV. Nyuma ya kamera siku ya leo alikuwepo Director Vasha Kono Rajini Subiani. Wadhamini wa kipindi hiki ni Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, tukisaidiwa na Kingo Property. Wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako, maana duniani hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Wekeza kwa kianzio kidogo cha shilingi 2400 kila siku, ndani ya miezi 10 unakabidhiwa hati yako ya kiwanja. Jenga mwenyewe, kwako sio mbali, hata kama utatembea kwa mguu, lakini tunasema hivyo tu, ishi hivyo. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Endelea kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Masalam wabillahi tawfik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.